Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili letu la leo tutaweza kujifunza matamshi bora. Tutajifunza namna ya kutamka maneno ambayo yanahusika na sauti P. Sauti P. Basi tutaanza kwa kutamka, tuweze kujifunza ama kutamka sauti P. Sauti P. Vile vile sauti P ama herufi P. Herufi P. P. Basi ningependa tutambue silabi za sauti P. Na kabla tujatambua silabi, ni vyema tuweze kujikumbusha na vokali. Kumbuka silabi huwa ni sauti na vokali ama herufi na vokali. Kwa hivyo tutaanza kwa vokali za Kiswahili ambazo ni A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Basi tupate silabi. Silabi pa, pe, pi, po, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Pa, pe, pi, po, pu. Kisha tujiulize ni maneno yapi au majina yapi ambayo tunayajua ambayo yana sauti P. Basi ndiposa tuweze kupata maneno, tutaweza kumbuka maneno kutokana na silabi. Silabi mbili au tatu tunapata neno. Kwa hivyo upande huu tutaweza kupata silabi, kisha tupate upande huu maneno. Silabi na maneno ya sauti P. Basi tukianza kwa silabi, tuna silabi mbili za Kiswahili ambazo ni pa na ka. Pa na ka, tunapata neno paka. Natumai tunajua paka ni mnyama ambaye anafugwa pale nyumbani, mnyama ambaye anapenda maziwa, mnyama ambaye hula panya. Kisha tuna neno ama tuna silabi pe na te. Pe na te, tunapata neno pete. Pete ni pambo ambalo huvaliwa kwenye kidole cha chanda ama kuvaliwa kwenye vidole ama kidole. Kisha tuna pa, pa na nya. Tunapata neno au jina panya. Panya. Panya ni mnyama ambaye huliwa na paka. Kisha tuna silabi za Kiswahili pale P, A, no. P, A, no. Basi tunapata neno piano. Piano ambayo hutumika kama ala ya mziki. P, A, no. Tunapata piano. Tuna po, ke na a. Po, ke, a. Tunapata neno pokea. Pokea, wakati ambapo unapewa kitu basi nawe unakipokea. Kisha tuna pu, pu, a. Tunapata neno pua. Pua ambayo ni sehemu ya mwili inaitwa pua. Tuna silabi pe na ndo. Kwa hivyo tunapata neno pendo. Pendo kutokana na silabi pe na ndo, tunapata neno pendo. Natumai kuna maneno nyingi ambayo unayafahamu ama unaweza yakumbuka kwa wakati huu ambayo yana sauti p. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi ili tuone namna tunavyotamka ama tunastahili kutamka maneno ambayo yana sauti p yakiwa katika sentensi. Sentensi ya kwanza, pakiti ina maziwa ya mtoto. Kwa hivyo tuna neno ambalo ni pakiti. Pakiti ina maziwa. Pakiti ina maziwa ya mtoto. Pakiti ina maziwa ya mtoto. Kisha tupate mfano wa sentensi ya pili. Pendo anapenda paka. Pendo anapenda paka. Pendo anapenda paka. Sentensi ya tatu, tuna jina Pita. Pita anakula. Pita anakula. Kisha tuna sentensi nyingine, Napono anapokea zawadi. Napono anapokea zawadi. Napono anapokea zawadi. Natumai unasikiliza ama unasikia namna ninavyotamka sauti p kwenye sentensi hizi. Napono anapokea zawadi. Kisha tuna sentensi ya mwisho pale, pua yake imetibiwa. Pua yake imetibiwa. Aha, nitaweza kuzisoma tena sentensi hizi ili tuweze kutamka sauti p namna inavyostahili. Sentensi ya kwanza, pakiti ina maziwa ya mtoto. Pendo anapenda paka. Pita anakula. Napono anapokea zawadi. Pua yake imetibiwa. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna tunastahili kutamka sauti p ili uweze kutoa matamshi ambayo ni bora. Basi baada ya hapa tutaweza kulifanya zoezi letu la leo ambalo litahusika na matamshi ya sauti p. Basi zoezi lako la leo, zoezi utatambua, tambua na utamke, tambua na utamke maneno ya sauti p. Tambua na baada ya kutambua uyatamke maneno ya sauti p. Ya kwanza pale, pili, tatu, nne, tano na sita. Kwani nimeweza kuweka sita, maanake nitaweza kupa mfano. Kwanza tuna neno popo. Popo. Kwa hivyo utaweza kutambua na utamke maneno ya sauti p. Na baada ya hapo tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti p. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.